Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tukumbushane kwa mawili matatu katika historia ya mambo yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, na moja kwa moja nitamgusia Alimamu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alayhi salam. Kwa nini siku hiyo hakuuliwa na kubaki kuwa kama kiongozi wa familia ya Bwana Mtume na Al-Imam al-Hussein alayhi salam? Sababu ni kwamba Al-Imamu Ali ibn al-Hussein hakuuliwa siku hiyo kwa sababu kwanza alikuwa ni mgonjwa ambaye alikuwa yupo ndani ya mahema, hawezi hata kusimama kupambana, kushika panga ili aweze kumsaidia baba yake Al-Imam al-Hussein. Hivyo ikawa ni moja ya sababu ambazo zilimpelekea yeye ashindwe kumsaidia babaye. Lakini pili, ikawa babaye mwenyewe wakati anaomba msaada, watu wake wote wamekwisha uliwa, ndani mwanaume akiwa amebakia ni Ali ibn al-Hussein alayhi salam. Al-Imamu Ali ibn al-Hussein akatoka ili aende akamsaidie babaye. Shangazi yake akamwambia na kusema, rudi mwanangu, rudi. Babaye akamwambia dadaye Ummu Kulthum ya kwamba mrudishe. Je, unahitajia ya kwamba umma wa Mtume ubaki bila ya kuwa na yeyote katika familia ya Bwana Mtume Muhammad? Hivyo Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin alibaki ikiwa ni wasia moja wa baba yake Al-Imam al-Hussein, lakini pili, ili aweze kuongoza umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo yeye ndiye akabaki na kuiongoza hata pindi walipochukuliwa mateka ni familia ya Mtume, yeye ndiye akawa pia ni miongoni mwao na akawa akiwaelezea watu ni akina nani hao waliochukuliwa mateka mpaka kufikishwa katika mji wa Kufa, ambapo kule alikutana na dhalimu wa madhalimu, mtu ambaye asiyekuwa na utu, mtu asiyekuwa na ubinadamu, aliyejulikana kwa jina la Yazid ibn Muawiya alayhi ma yastahiq. Hayo yeye ndiye akawa anawaelezea watu wasiomjua Mtume, watu wasioijua familia ya Mtume, na yeye akiwa ndiyo kiongozi aliyebakia wa familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.